Naam, ni mara nyingine tena msikilizaji wa Kwetu News 24, tunakutana katika habari zetu, na ni kwamba tu tutaambiana kiufupi kipi ambacho kinajiri mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan kwenye uwanja wake wa mapambano ambako kila kuchao mapambano yanashuhudiwa kati ya FARDC wakishirikiana wazalendo wakipambana vikali dhidi ya waasi wa AFC M23. Usikose kusubscribe channel yetu, usikose kucomment na kushare, lakini pia kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Hii ni Kwetu News 24, tunakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa yale tulionayo kwa siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji wetu, ni pamoja na huko Kilembwe, ni ndani ya sekta ya Lulenge, wilayani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini. Administrator wa tarafa la Fizi Sami Kalonji Badibanga amekanusha habari ambazo zilizagaa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maredio mbalimbali kwamba waasi wa AFC M23 tayari wameshikilia kijiji cha huko Kilembwe, habari ambazo zimekanushwa vikali kabisa na Sami Kalonji Badibanga akiwa ni msimamizi wa tarafa la Fizi. Akizungumza na Kwetu News 24, Bwana Sami Kalonji Badibanga amesema kuwa habari hizo ni za uongo na zimetapanywa na watu ambao inawezekana wanatumika bega kwa bega na AFC M23. Alizungumza kwamba hivi karibuni kulikuwa na mashambulizi makali kati ya AFC M23 na vijana wazalendo kwenye vijiji kadhaa, mkiwemo kijiji cha huko Banja ni ndani ya tarafa la Fizi kusini mwa kijiji cha Minembwe, na kwamba walipata kichapo kikubwa sana waasi wa AFC M23, na inawezekana mapigano eneo hilo yakawa yamesimama kabisa kwa sababu kichapo walichokipata M23 kilikuwa ni kichapo ambacho cha kusikitisha kwa upande wao. Lakini pia ameendelea kusema kwamba ni bora wakaaji wote wa jimboni Kivu ya Kusini na mashariki mwake kuwa wangwana na kuepukana na tabia za kutapanya habari ambazo ni za uongo. Tumsikilize Sami Kalonji Badibanga akizungumza na Kwetu News 24.
Natosha ujumbe hii kwa wakaji wote wa tarafani Fizi kwa kuwapatia pole na kuwaambia kwamba adui wa nchi M23 AFC kinyume ya kupata kipiko kali sana Kabanja na Kimete kwenye walipoteza vifaa vingi sana ya vita na wakapoteza wanaume wengi sana wa jeshi zao. Leo wanatuma ujumbe kupitia wapasha habari waongo wenye wanalipiwa, wenye wako sous control ya Rwanda, ujumbe ya kwamba kama leo wajeshi wa 23 wako Kilembwe, chef-lieu ya sekta ya Lulenge, ni ujumbe ya ongo mtupu juu ya kwamba Ukongomani wanapenda sana mtandao, na kwa kuweza Ukongomani tupitie njia ya mtandao kwa kuwadanganya, watapata hoka, wataanza kimbia, wataanza lalamika, wataanza omba, wataanza fanya chochote. Na ndio maana waambia ile ujumbe ya kwamba Kilembwe inadhibitiwa mikono ya 23 ni ujumbe ya ongo mtupu. Jeshi letu, wazalendo wetu wanashimama imara, wako wanafanya kazi ya kulinda mipaka, kuchunga mali ya wakongomani na wakongomani wenyewe. Na ndio maana nawaambieni ya kwamba mubaki imara, mufanye makazi zenu. Hakuna jeshi ya Rwanda yenye ilishafika Kilembwe, chef-lieu ya secteur ya Lulenge. Ile habari ni ya ongo, wapasha habari wa ongo wenye Rwanda aliangaje kukazi njo wako wanatembea na hii habari ya mtandao ya kuleta ongo mtupu.
Kwingineko msikilizaji, ni kwamba huko maeneo ya Ubwari, tupo ndani ya tarafa la Fizi tu, ni kwamba vyama mbalimbali vya wazalendo vimeapa kuendelea na kazi za pamoja kwa ajili ya kuweza kudumisha uhusiano pamoja na umoja ndani ya makabila mbalimbali yanayoishi tarafani Fizi, huku akisema kuwa umoja wao ndio ukombozi wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Utakumbuka kuwa maeneo ya huko Ubwari ndani ya tarafa la Fizi kunapatikana vyama mbalimbali vya wazalendo mkiwemo FAMBB inayoongozwa naye Kamanda Delphin Kalembe Ngoma Nzito maarufu Bishambuke, pamoja na vyama vingine, tukitaja chama chake Mheshimiwa Rene Itongwa pamoja na vyama vingine mbalimbali. Raia wa eneo hilo la Ubwari wanasema kwamba hakuna pingamizi kabisa la kuweza kuishi na wazalendo hao licha ya kuwepo kwa makundi mbalimbali ya wazalendo. Amani inaendelea kudumu kabisa, hakuna kisa chochote kile cha uovu ambacho kinaendelea kurekodiwa ndani ya eneo hilo. Habari zaidi ni kwenye taarifa zetu zijazo, maana tunaendelea kutafuta wahusika ambao wanahusika na kutoa habari ili waweze kutuambia wanafanyaje, wanatumikaje kwa ajili ya kuweza kuendelesha umoja wao licha ya kuwa wanapatikana makundi mbalimbali ya wazalendo maeneo hayo ya huko Ubwari. Naam, tukiendelea na habari zetu kwa ufupi ni kwamba huko maeneo ya Lubonja ni ndani ya sekta ya Nganja ndani ya tarafa la Fizi, miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopangiliwa na mkuu wa sekta hiyo Bwana Akili Bernard Cosmo inaendelea kabisa, huko hatua walionayo ikiwa ni hatua ya kupendeza. Unajua kama kazi ni ya kufurahisha, basi wa kwanza kutangaza mafanikio yao pamoja na kujidai kwamba wanaendelea vizuri ni raia. Kwa hiyo raia wa eneo hizo wameendelea kusikika wakisema kuwa wanafurahia hatua ya Akili Bernard ya kuweza kuendelea na hatua zake za maendeleo ndani ya sekta ya Nganja ndani ya tarafa la Fizi. Tulimtafuta Akili Bernard ili kutuambia kipi ambacho anajivunia kwa ajili ya kuendelea na maendeleo ndani ya sekta hiyo na kuweza kusema kuwa anaendelea kujivunia raia wake pamoja na mali ambazo zinapatikana ndani ya sekta ya Nganja. Hebu tumsikilize kwanza Akili Bernard akizungumza na Kwetu News 24.
Ni mchangizo ya raia. Hauwezi weza kuacha unasema bila kitu nyuma, bila kitu, bila pesa, sababu maendeleo huendana na pesa. Maendeleo si kinywa, maendeleo ni pesa, na pesa raia yenyewe ndio inatoa pesa. Mimi sina mfuko wa pesa. Wakati mimi naahidi napata pesa na natekeleza, hata kama ni ndogo, mimi naanzisha kwanza mradi ili nibakie mimi mwenyewe najua kwamba tayari kuna mradi, lakini huo mradi bado haujamalizika. Nifanye kazi, nifanye jitihada zote ili huo mradi uweze kumalizika. Ndo ujasiri ninao na ndo nguvu ninazo. Nguvu zangu ni raia, nguvu zangu ni wami wa chef de village ambao wananisupport, wao ndo wanasensibilize pia raia yao ili waweze kulipa tax. Wa chef de groupement wangu pia wananisapoti watatu, Bwana Kalenga, Basikalangwa, Basikasilu, Bwana Mulela na Bwana Kilinda Babungo City.
Asante sana msikilizaji kwa kuwa nasi katika kipindi hichi cha habari zetu. Nikutakie uwe na siku njema, huku nikukuomba usikose kusubscribe channel yetu, usikose kutusikiliza katika habari zetu zijazo. Hii ni Kwetu News 24. Bye bye.